Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Tunamshukuru Mungu wetu mchana huu sasa ambao ametujalia kuwa tena mbele zake tukimsihi kwamba atubali kwa kutusikizisha sauti yake na kutujalia kuishi maisha yanayompendeza yeye. Sala, zaka na mioyo yetu katika ibada hii ya leo. Ninachukua nafasi hii tena kumshukuru Mungu kwamba ametujalia kusikia sauti yake. Sabato katika wakati wa huduma tulikuwa na somo linalosema ahadi ya Roho Mtakatifu, na tulipita katika sikukuu zile saba. Kwa dhati tulienda mpaka sikukuu nne, hatukuingia ile ya baragumu na ile ya utakaso ama siku ya upatanisho, na hatukuingia katika ile sikukuu ya saba ya vibanda inayoitwa sikukuu ya kukusanya vitu. Lakini tulipitia tu kwa mtasari katika sikukuu ya Pasaka inayoambatana na mbili kwa wakati mmoja, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na sikukuu ya kutikisa mganda, ambazo zilifanyika katika mwezi wa Abibu, yani mwezi wa tatu wa nne. Kisha tukaingia ile sikukuu ya nne ambayo inafanyika katika mwezi wa Nisan, katika mwezi wa tano kwa kalenda yetu tunayotumia leo, na mwezi wa sita, ambayo inaitwa sikukuu ya Pentekoste. Na tuliishia pale kwa sababu katika wazo kubwa la mikutano ya makambi mwaka huu, Kanisa Tanzania Union ya Kaskazini na ya Kusini inayo mada inayohusu Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ukizungumzia Roho Mtakatifu katika Agano Jipya unaenda katika ile Matendo ambayo ndiko sura ya pili inatajwa siku ya Pentekoste, ambayo katika Agano la Kale inaitwa sikukuu ya majuma ama inaitwa sikukuu ya kukusanya vitu. Na katika sikukuu hii ya Pentekoste tuliona tu ya kwamba Pentekoste haikuwa tukio lililofanyika duniani, ilikuwa ni tukio lililofanyika mbinguni. Kristo aliyepaa ameketi, ndiye Bwana, ndiye mfalme na ndiye Mwokozi. Tulisoma ile Matendo 5 mstari wa 30 hadi 32, ili atupatie toba na msamaha wa dhambi, lakini pia atupatie kushinda na zaidi ya kushinda. Tulipokuwa tunasoma ile Warumi sura ya 8 mstari wa 34 mpaka 39. Sisi ni zaidi ya washindi na wanaoshinda. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alipokuja ilikuwa ni kueleza wanafunzi wake tayari imekwisha kuwa mamlaka, heshima, utukufu, enzi zina Kristo Bwana na Mwokozi. Kwa hivyo wasiogope mamlaka zozote duniani, imekwisha kuwa. Yesu ni mfalme, Yesu ndiye kuhani Mwokozi. Kwa hiyo zile siku 10 tangu ametoa hotuba ile ya mwisho ambayo ndio wazo kubwa la mikutano hii limejengwa katika Matendo 1 mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mwisho wa nchi. Hili ndiyo neno kubwa lilikojengwa hapo. Roho Mtakatifu ndiye atakayetupatia. Kwa hiyo ilikuwa ni kuanzia mbinguni. Yesu ni nani? Uwepo wa Roho Mtakatifu mpaka leo ni kwamba tujue Yesu ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana na ni Mwokozi wetu. Ni nani atakayetuhukumia adhabu? Na Kristo ameketi mkono wa kuume na tena ndiye anayetuombea. Nini kitakachotutenga na upendo wake? Je, ni njaa?
Je, ni udhia? Je, ni upanga? Je, ni uchi? Je, ni yani hayo yote sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachotueleza ni hivi: usiogope chochote, usipate hofu yoyote, mambo yako katika udhibiti wa Yesu Kristo. Jana jioni tukawa na somo wanasema ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tulipita katika kile kitabu cha Luka 3:16, Yohana Mbatizaji akieleza atakapokuja yeye anayekuja mwenye nguvu kuliko mimi, akielezea habari za Yesu. Mimi nabatiza kwa maji, lakini yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na Yesu alirudia kauli hiyo katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 na wa 5, mlisikia ikinenwa kwamba Yohana alibatiza kwa maji, lakini mimi nitawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na akasema mtapokea ndani ya siku hizi chache. Kwa hiyo kuanzia siku anapaa mpaka Roho Mtakatifu anakuja siku ya 10, Pentekoste, sikukuu ya majuma ikawa imetimia. Wanafunzi wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alimwambia Nikodemo katika Yohana 3 mstari wa 3 na mstari wa 5, amini nakwambia usipozaliwa mara ya pili huwezi pata uzima wa milele. Na akaeleza mstari wa 5, kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Ndiposa tukaona nini maana ya ubatizo wa maji. Tukatembea Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 10, tukaenda Wakolosai 2 mstari wa 12. Tunaungana naye katika mauti na ufufuo wake, na tunaifia dhambi, tunaishi kwa ajili yake. Lakini kielezo cha maisha, kielezo cha kifo, kielezo cha kuzikwa kwa Yesu, kielezo cha kufufuka kwa Yesu. Na hivyo ubatizo wa maji tunazikwa, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu, tukasoma ile Tito 3 mstari wa 5, tunafanywa upya mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Na anafanyia wapi hapo? Tukasoma Warumi 12 mstari wa 2, tunafanywa upya katika nia zetu. Kwa nini kwenye nia? Maana hapo ndiko Ibilisi alikochafua. Tukasoma Wakorintho ya pili sura ya 4 na mstari wa pili, 3 na wa 4 kwamba shetani, ikiwa injili yetu imestirika, si kwa sababu imejificha, ila kwa sababu Mungu wa dunia amepofusha fikira. Pale ndipo shetani anaposhughulikia. Na tukasoma Wakorintho ile ikatueleza, Wakorintho ile ya pili 12 ikatueleza 11 mstari wa 3 ikatueleza ya kwamba ndivyo shetani alivyofanya kwenye bustani ya Eden, akachafua fikira, na hivyo tukatoka katika unyofu na usafi wa Kristo. Pale ndiko kuna pambano kwenye fikira ya kila mmoja, na Roho Mtakatifu anafanyia hapo. Pale ndipo ubatizo unafanyika, uumbaji upya. Tulisoma ile Ayubu 33 na ule mstari wa 4, Roho wa Bwana ameniumba. Kwa hiyo yeye anatuumba. Maji yanatukumbusha Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yetu, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayetuumba upya, renewal, recreation. Hatuumbwi upya kwa ubatizo wa maji, hapana. Ubatizo wa maji unatukumbusha Yesu alikufa kwa ajili yetu, na hakufa peke yake. Tulisoma Wakorintho ya pili sura ya 5 mstari wa 14, alipokufa tukahukumu hivi, sote tukafa pamoja naye. Tumeifia dhambi, hatuwezi kuishi kwenye dhambi tena. Kwa hiyo Yesu anapoinuliwa Kalvari, anatuvuta sisi sote kwake, na anatufundisha hivi, tuenende kwa upya wa uzima. Ila Roho Mtakatifu ndiye anayeumba upya, kwa sababu dhambi iliharibu sura na mfano wa Mungu, na Roho Mtakatifu anatuumba upya. Ndio ilikuwa somo la jana jioni, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndipo tukaangalia lile fungu la mwisho tulilosoma katika ile Wakorintho ya pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Pale ndipo tunapaswa kuangusha ngome na kila elimu inayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu, tukiteka kila fikira ipate kumtii Kristo. Kila wazo, kila pambano, hoja ni hii: akili yangu, fikira zangu ziweze kulitii neno. Neno ni taa na mwanga wa njia zangu. Hiyo ni Zaburi 119 mstari wa 105. Neno, jinsi gani kijana isafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno la nani? Hiyo ni fungu la 9 Zaburi 119. Neno, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini? Dhambi. Hiyo Zaburi 119 na mstari wa 11. Neno pekee. Na leo mchana huu tunalo somo linalosema ushindi wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Biblia Inatueleza kupokea Roho Mtakatifu ndio kushinda kwenyewe katika vita ama katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ile Waefeso 4:30 nasema msimhuzunishe Roho. Roho katika yeye mmetiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Yaani ndiye anayetoa garantia, anatoa dhamana mpaka tunaokolewa. Roho Mtakatifu. Na leo ushindi huu ameeleza. Unajua Yesu mwenyewe ameelezea ushindi huu katika makanisa yote saba ya kitabu cha Ufunuo. Ameeleza kwa Waefeso, yeye ashindaye. Akaeleza kwa Smirna, yeye ashindaye. Akaeleza kwa Pergamo, yeye ashindaye. Akaeleza kwa Thiatira, yeye ashindaye. Akaeleza kwa Sardi, yeye ashindaye. Akaeleza kwa Filadelfia, yeye ashindaye. Na mwisho kwa Laodikia, yeye ashindaye. Na unajua makanisa yale saba katika maisha ndogo yanachukua vipindi vya kiunabii tangu kipindi cha mitume mpaka kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Na kwa sababu hiyo tuko ndani ya Roho anena, yeye asikiaye na asikie. Ndio wa Mungu anachoambia makanisa. Kila akizungumzia Roho ayambia makanisa, Roho ayambia makanisa. Na anasema nini? Yeye ashindaye. Iko siri mchana huu wa leo, sikilizeni. Ziko silaha kubwa mbili ambazo Roho Mtakatifu anatumia kuhakikisha ya kwamba tunashinda. Haleluya! Mbili peke yake, ili tuangushe ngome na kila hila ya yule mwovu, tubaki kwenye usafi na unyofu wa Kristo. Nazo zimetajwa katika Waefeso. Nataka nisikiliza kitu kimoja hapa ambacho ninahitaji uweze kukifahamu vizuri. Hapa kwenye ile Waefeso, mara nyingi tunapokuwa tunasoma, unajua kwenye ile Waefeso sura ya 6, Paulo anafanya hitimisho la kile alichoanza katika ile sura ya kwanza ya Efeso, sura ya pili ya Efeso, sura tatu ya Efeso, sura ya nne mpaka sura ya 6. Na sura ile ya 6, hebu soma pamoja nami msomaji, na watu walio na Biblia wanaweza wakafungua katika Efeso sura ya 6 na soma mstari wa 10, kisha uruke usome mstari wa 11 na sorry, uruke usome mstari wa 13 na 14. Halafu tusome ule mstari wa 15, 16 na 17. Waefeso sura ya 6. Labda kabla hatujaenda kule, nasema mstari wa 16 peke yake na 17. Waefeso 6 mstari wa 16 na 17. Ziko silaha kubwa mbili ambazo Roho Mtakatifu hutumia kutupatia ushindi.
Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani,
Fanyeni nini? Ngao ya imani. Sema ngao ya imani. Hiyo ni silaha moja ya Roho Mtakatifu. Sikiliza kidogo hapa. Ngao ya imani. Halafu msomaji soma usikie.
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Yaani mishale yote yote. Biblia inaposema yote ina maana ni yote. Mishale yote yanayoirusha yule shetani itazimwa na kitu gani? Ngao ya imani. Na anapokieleza hapa ngao, anaelezea ulinzi, anaelezea usalama, anazungumzia security, anazungumzia security, anazungumzia guidance, anazungumzia defense. Hiki ndicho anachokieleza. Yaani Ibilisi akirusha mshale wa ugonjwa, mshale wa ajira, mshale wa afya, mshale wa mauti na mshale wa hiki na kile. Yaani kila mshale wa shetani ukikutana tu na ngao ya imani unadondoka. Kila mshale utadondoka. Hii ni silaha anayoitumia Roho Mtakatifu. Soma mstari wa 17.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho,
Chapeo ya wokovu na upanga wa nani? Wa Roho, ambao ni nini msomaji?
ambao ni neno la Mungu.
Ambao ni neno la nani? Kwa hiyo upanga wa Roho ambao ni neno la nani? Ameeleza hilo neno la Mungu ni upanga wa Roho. Sasa anapozungumzia upanga katika uelewa wa ulimwengu wa roho, sikiliza vizuri, katika neno, katika Biblia, upanga anachokieleza, anazungumzia vita, anazungumzia attack, kushambulia. Anakizungumzia imani, anazungumzia kujilinda. Akizungumzia upanga, anazungumzia kushambulia. Hizi ndizo silaha kubwa mbili. Na sasa sikilizeni ndugu zangu, na zote zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa vipi? Sikiliza kidogo. Kwa vipi inakuwa hivyo? Kwa sababu katika Warumi 10:17 inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani?
Kwa hiyo imani, hakuna imani kama hakuna neno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ameshika upanga, na ule upanga unaitwa ni neno, na kazi ya neno ni kuhakikisha ninaamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno ndio limeshikwa na Roho Mtakatifu, ndiye linayotajwa katika Ibrania 4:12. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linachoma, tena linagawanya, ni mkali kuliko upanga wao unakatao kuwili. Neno linajua makusudi ya moyo, linagawanya mafuta na kila kitu, ndivyo anavyoeleza katika ile Waebrania 4:12. Neno hilo linapogawa, linapochana, linapopasua, linapofanya operation, anasema hiyo ndio silaha ya kufanya mashambulizi. To attack the enemy, we use the sword, the word of God. Neno ndio linaloshambulia, ndio linalorushwa na Mkristo, kwa sababu ndio linalogawanya, ndio linalopasua, ndio linalofanya kila kitu. Kwa sababu nini? Mnakumbuka jana, kwa sababu Ibilisi alipoleta dhambi alipitia kudhalilisha neno, kulichafua neno kwamba hamtakufa. Alishughulikia neno, halafu ndipo akashughulikia tabia ya Mungu. Siku mtakapokula mtafanana naye. Kwa hiyo akabadilisha tabia ya Bwana akaichafua. Na ndio maana neno limeshikwa na Mtakatifu, ndiyo upanga, ndiyo silaha ya mashambulizi. Na inaposhambulia inatupeleka katika kuamini. Kuamini nini? Kwa sababu Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza unasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Lakini nataka usikilize jambo la pekee ambalo linaelezwa what is faith. Katika ile inaelezea tu kwamba ni kuwa, ni conviction of things unseen, lakini uko sure, uko na uhakika navyo. Uncertainty haiko ndani ya imani. Na sasa anapoeleza vile, soma msomaji mstari wa 6, Ibrania 11. Hapa ndipo anatuelezea hasa imani ni nini hasa. Ile sura ya 11 mstari wa kwanza inaelezea tu kuwa na hakika, lakini kuwa na hakika mambo yatarajiwayo ni mambo yasiyoonekana. Na ndio maana sasa hivi ni kitu gani hiki ambacho hakionekani? Na mimi nakumbuka hata mwongozo tuliomaliza kujifunza ulikuwa unatueleza kumuona yeye asiyefanya nini, asionekana. Hebu soma Ibrania 11 mstari wa 6. Hebu soma hapo.
Lakini pasipo imani, haiwezekani kumpendeza.
Pasipo imani Haiwezekani kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu aamini kwamba yeye yuko.
lazima Lazima aamini ya kwamba yeye yupo na kwamba
huwapa thawabu wale wamtafutao.
Sikiliza vizuri. Unajua unaposema imani, maana yake Mungu yupo. Sikiliza vizuri. Yaani unajua Waebrania 11 mstari wa 6 ndio una clear what is faith. Sikiliza. Unaeleza yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini yupo. Kwa sababu shetani pale kwenye bustani ya Eden alichokifanya in totality, katika ujumla wake, alimwambia mwanadamu hivi, hakuna Mungu. Nisikilizeni vizuri. There's no God. Achaneni naye. Ndio maana hiyo lugha unaiona katika Agano la Kale, unaiona wazi katika kitabu cha Mithali, mpumbavu amesema hakuna nani? Hakuna Mungu. Na Biblia inaposema mpumbavu sio kwamba hajui hesabu, hajui jiografia, hajui Kiswahili, ila mpumbavu katika Biblia ni kwamba asiyemcha Mungu amesema hivi, hakuna Mungu. Yaani dhambi ilimfanya Adam aone hakuna Mungu. Na ndio maana kwa nini Yesu anasema ili kila mtu aaminie, kila mtu aamini. Biblia inaweza kila anayeamini. Maana yake ni yule anayesema there is God. Mungu yupo. Ndio maana ya kuamini. Kama siwezi kuamini, maana yake nimekuwa mpumbavu, maana yake hakuna Mungu. Na ndio maana maisha ya kuruhusu kutokuwa waaminifu kwa Bwana ni kusema hivi, there is no God. Ndio maana hatuwezi kuamini, hatuwezi kutii, si kwa sababu Mungu si kwa sababu nimekuwekwa kwenye kona, ila maana yake hakuna Mungu. Ndio tafsiri yake. Kwa mtu anaposema ninamwamini Mungu, maana yake ninamtii. Kwa nini unamtii? Maana yake yeye yupo na anajua kwa hakika atawapa thawabu wamwendeaye.
Hiyo ndiyo maana ya imani. Ndio maana wale vijana katika kiwanda wa Dura chini ya mamlaka ya Nebukadreza, moto unawaka kwenye tanuru, wakati watu wanasujudu na wamechochea kwa ghadhabu, wale vijana wanasema usihangaike kupiga mziki, maana hatukufanya kwa bahati mbaya, tumefanya maamuzi. Alafu Nebukadreza akasema, nani atakayewaokoa na mkono wangu na tanuru inayowaka moto? Wale vijana wakasema, sikiliza, akamwambia Nebukadreza hivi, Mungu tunayemtumikia aweza. Haleluya. He is able. Maana yake he is present. Yuko hapa, anaishi. That is faith. Maana yake yuko hapa na anaishi. Ndio maana hatuogopi sisi tanuru wala askari wako na ghadhabu yake. Mungu yuko hapa. Jambo la pili wakasema, kama asipotutoa. Sikiliza, ambayo ndio upande wa pili wa imani ambao Wakristo wengi hatutaki kuusikia. Tunataka kuona tu is able, yeah, he is able. Lakini tunashindwa kujua kuna wakati mbingu zinachagua kuwa kimya. When God chooses not to intervene. Anakuona kabisa saratani inakushughulikia kama mabua, inakushughulikia kama funza kwenye choo, alafu he is quiet. Napenda wale vijana walichokisema, walisema hivi, ikiwa haitakuwa hivyo ujue sisi hatuta sujudu. Maana yake we are ready to die. Imani ina sura mbili, inamuona Mungu yu hai. Mbili, ina surrender, inasalimisha. Sio vitu, sio vipawa, sio fedha. Imani husalimisha nafsi. Life, that is faith. Kwa hiyo anaposema tunamwambia Mungu nini? Ndio maana maisha yetu ya kutokuwa waaminifu katika mwenendo wote, sio kwamba mambo ni magumu, ila tumekosa kuamini kwamba Mungu yuko hapa na kwamba atawapa thawabu wa mchao. Kwa hiyo ndio anayosema hivyo. Kwa hiyo ni upanga wa Roho. Upanga wa Roho ndio vita ya kuattack, ya kushambulia. Neno ndio linaloshambulia, lakini ngao inalinda. Kwa hiyo neno ni offensive kind of war battle. Offensive kwa maana yake una attack the enemy, unamshambulia adui, lakini ngao ni defensive mechanism. Ayambia makanisa, Roho ayambia makanisa, na anasema nini? Yeye ashindaye. Iko siri mchana huu wa leo, sikilizeni. Ziko silaha kubwa mbili ambazo Roho Mtakatifu anatumia kuhakikisha ya kwamba tunashinda. Haleluya! Mbili pekee yake, ili tuangushe ngome na kila hila ya yule mwovu, tubaki kwenye usafi na unyofu wa Kristo. Nazo zimetajwa katika Waefeso. Nataka nisikiliza kitu kimoja hapa ambacho ninahitaji uweze kukifahamu vizuri. Hapa kwenye ile Waefeso, mara nyingi tunapokuwa tunasoma, unajua kwenye ile Waefeso sura ya 6, Paulo anafanya hitimisho la kile alichoanza katika ile sura ya kwanza ya Efeso, sura ya pili ya Efeso, sura tatu ya Efeso, sura ya 4 mpaka sura ya 6. Na sura ile ya 6, hebu soma pamoja nami msomaji, na watu walio na Biblia wanaweza wakafungua katika Efeso sura ya 6 na soma mstari wa 10, kisha uruke usome mstari wa 11 na sorry, uruke usome mstari wa 13 na 14. Halafu tusome ule mstari wa 15, 16 na 17. Waefeso sura ya 6. Labda kabla hatujaenda kule, nasoma mstari wa 16 peke yake na 17. Waefeso 6 mstari wa 16 na 17. Ziko silaha kubwa mbili ambazo Roho Mtakatifu hutumia kutupatia ushindi.
Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani,
Fanyeni nini? Ngao ya imani. Sema ngao ya imani. Hiyo ni silaha moja ya Roho Mtakatifu. Sikiliza kidogo hapa, ngao ya imani. Halafu msomaji, soma usikie.
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Yaani mishale yote yote. Biblia inaposema yote ina maana ni yote. Mishale yote yanayoirusha yule shetani itazimwa na kitu gani? Ngao ya imani. Na anapokieleza hapa ngao, anaelezea ulinzi, anaelezea usalama, anazungumzia security, anazungumzia security, anazungumzia guidance, anazungumzia defense.
Hiki ndicho anachokieleza. Yaani Ibilisi akirusha mshale wa ugonjwa, mshale wa ajira, mshale wa afya, mshale wa mauti na mshale wa hiki na kile. Yaani kila mshale wa shetani ukikutana tu na ngao ya imani unadondoka. Kila mshale utadondoka. Hii ni silaha anayoitumia Roho Mtakatifu. Soma mstari wa 17.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho,
Chapeo ya wokovu na upanga wa nani? Wa Roho, ambao ni nini msomaji?
ambao ni neno la Mungu.
Ambao ni neno la nani? Kwa hiyo upanga wa Roho ambao ni neno la nani? Ameeleza hilo neno la Mungu ni upanga wa Roho. Sasa anapozungumzia upanga katika uelewa wa ulimwengu wa roho, sikiliza vizuri, katika neno, katika Biblia, upanga anachokieleza, anazungumzia vita, anazungumzia attack, kushambulia. Anakizungumzia imani, anazungumzia kujilinda. Akizungumzia upanga, anazungumzia kushambulia. Hizi ndizo silaha kubwa mbili. Na sasa sikilizeni ndugu zangu, na zote zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa vipi? Sikiliza kidogo. Kwa vipi inakuwa hivyo? Kwa sababu katika Warumi 10:17 inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Kwa hiyo imani, hakuna imani kama hakuna neno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ameshika upanga, na ule upanga unaitwa ni neno, na kazi ya neno ni kuhakikisha ninaamini. Haleluya, haleluya. Wale waliotukuta hapa si watatusikia na sisi kwamba huwa tunaitikia. Haleluya. Neno ndio limeshikwa na Roho Mtakatifu, ndiye linayotajwa katika Ibrania 4:12. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linachoma, tena linagawanya, ni mkali kuliko upanga wao unakata kuwili. Neno linajua makusudi ya moyo, linagawanya mafuta na kila kitu, ndivyo anavyoeleza katika ile Waebrania 4:12. Neno hilo linapogawa, linapochana, linapopasua, linapofanya operation, anasema hiyo ndio silaha ya kufanya mashambulizi. To attack the enemy, we use the sword, the word of God. Neno ndio linaloshambulia, ndio linalorushwa na Mkristo, kwa sababu ndio linalogawanya, ndio linalopasua, ndio linalofanya kila kitu. Kwa sababu nini? Mnakumbuka jana, kwa sababu Ibilisi alipoleta dhambi alipitia kudhalilisha neno, kulichafua neno kwamba hamtakufa. Alishughulikia neno, halafu ndipo akashughulikia tabia ya Mungu. Siku mtakapokula mtafanana naye. Kwa hiyo akabadilisha tabia ya Bwana akaichafua. Na ndio maana neno limeshikwa na Mtakatifu, ndiyo upanga, ndiyo silaha ya mashambulizi. Na inaposhambulia inatupeleka katika kuamini. Kuamini nini? Kwa sababu Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza unasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Lakini nataka usikilize jambo la pekee ambalo linaelezwa what is faith. Katika ile inaelezea tu kwamba ni kuwa, ni conviction of things unseen, lakini uko sure, uko na uhakika navyo. Uncertainty haiko ndani ya imani. Na sasa anapoeleza vile, soma msomaji mstari wa 6, Waebrania 11. Hapa ndipo anatuelezea hasa imani ni nini hasa. Ile sura ya 11 mstari wa kwanza inaelezea tu kuwa na hakika, lakini kuwa na hakika mambo yatarajiwayo ni mambo yasiyoonekana. Na ndio maana sasa hivi ni kitu gani hiki ambacho hakionekani? Na mimi nakumbuka hata mwongozo tuliomaliza kujifunza ulikuwa unatueleza kumuona yeye asiyefanya nini, asionekana. Hebu soma Waebrania 11 mstari wa 6. Hebu soma hapo.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu aamini kwamba yeye yuko,
Lazima amini ya kwamba yeye yupo na kwamba
huwapa thawabu wale wamtafutao.
Sikiliza vizuri. Unajua unaposema imani maana yake Mungu yupo. Sikiliza vizuri. Yaani unajua Waebrania 11 mstari wa 6 ndio una clear what is faith. Sikiliza. Unaeleza yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini yupo.
Kwa sababu shetani pale kwenye bustani ya Eden alichokifanya in totality, katika ujumla wake, alimwambia mwanadamu hivi, hakuna Mungu. Nisikilizeni vizuri, there is no God, achaneni naye. Ndio maana hiyo lugha unaiona katika Agano la Kale, unaiona wazi katika kitabu cha Mithali, mpumbavu amesema hakuna nani? Hakuna Mungu. Na Biblia inaposema mpumbavu sio kwamba hajui hesabu, hajui jiografia, hajui Kiswahili, ila mpumbavu katika Biblia ni kwamba asiyemcha Mungu. Amesema hivi, hakuna Mungu. Yaani dhambi ilimfanya Adam aone hakuna Mungu. Na ndio maana kwa nini Yesu anasema ili kila mtu aaminie, kila mtu aamini. Biblia inaweza kila anayeamini. Maana yake ni yule anayesema there is God. Mungu yupo. Ndio maana ya kuamini. Kama siwezi kuamini, maana yake nimekuwa mpumbavu, maana yake hakuna Mungu. Na ndio maana maisha ya kuruhusu kutokuwa waaminifu kwa Bwana ni kusema hivi, there is no God. Ndio maana hatuwezi kuamini, hatuwezi kutii, si kwa sababu Mungu si kwa sababu nimekuwekwa kwenye kona, ila maana yake hakuna Mungu. Ndio tafsiri yake. Kwa mtu anaposema ninamwamini Mungu, maana yake ninamtii. Kwa nini unamtii? Maana yake yeye yupo na anajua kwa hakika atawapa thawabu wamwendeaye. Hiyo ndiyo maana ya imani. Ndio maana wale vijana katika kiwanda wa Dura chini ya mamlaka ya Nebukadreza, moto unawaka kwenye tanuru, wakati watu wanasujudu na wamechochea kwa ghadhabu, wale vijana wanasema usihangaike kupiga mziki, maana hatukufanya kwa bahati mbaya, tumefanya maamuzi. Alafu Nebukadreza akasema, nani atakayewaokoa na mkono wangu na tanuru inayowaka moto? Wale vijana wakasema, sikiliza, akamwambia Nebukadreza hivi, Mungu tunayemtumikia aweza. Haleluya. He is able. Maana yake he is present. Yuko hapa, anaishi. That is faith. Maana yake yuko hapa na anaishi. Ndio maana hatuogopi sisi tanuru wala askari wako na ghadhabu yake. Mungu yuko hapa. Jambo la pili wakasema kama asipotutoa. Sikiliza, ambayo ndio upande wa pili wa imani ambao Wakristo wengi hatutaki kuusikia. Tunataka kuona tu is able, yeah, he is able. Lakini tunashindwa kujua kuna wakati mbingu zinachagua kuwa kimya. When God chooses not to intervene. Anakuona kabisa saratani inakushughulikia kama mabua, inakushughulikia kama funza kwenye choo, alafu he is quiet. Napenda wale vijana walichokisema, walisema hivi, ikiwa haitakuwa hivyo ujue sisi hatuta sujudu. Maana yake we are ready to die. Imani ina sura mbili, inamuona Mungu yu hai. Mbili, ina surrender, inasalimisha. Sio vitu, sio vipawa, sio fedha. Imani husalimisha nafsi. Life, that is faith. Kwa hiyo anaposema tunamwambia Mungu nini? Ndio maana maisha yetu ya kutokuwa waaminifu katika mwenendo wote, sio kwamba mambo ni magumu, ila tumekosa kuamini kwamba Mungu yuko hapa na kwamba atawapa thawabu wa mchao. Kwa hiyo ndio naosema hivyo. Kwa hiyo ni upanga wa Roho. Upanga wa Roho ndio vita ya kuattack, ya kushambulia. Neno ndio linaloshambulia, lakini ngao inalinda. Kwa hiyo neno ni offensive kind of war battle. Offensive kwa maana yake una attack the enemy, unamshambulia adui, lakini ngao ni defensive mechanism. Hizi ndizo silaha za Roho Mtakatifu. Anatupatia neno na anashambulia adui. Ndio maana unaona Yesu akishambuliwa, imeandikwa, it is written, it is written. Ndicho anachokieleza, imeandikwa. Maana yake anamwataki adui kwa imeandikwa. Lakini inapokuja, anaposhambuliwa, sikiliza anavyoeleza hapa. Ukishambuliwa, kuna ngao. Rusha mshale shetani, unakutana na ngao inaondoka chini. Maana yake Mungu yuko. Unapata ajali, miguu yote inakatika, anakuambia Mungu hakupendi. Hey, imani inasema hivi, there is God. Mungu yupo. Hiyo ndio silaha kubwa mbili. Hizi ndizo silaha za Roho Mtakatifu. Anatupatia neno na anashambulia adui. Ndio maana unaona Yesu akishambuliwa, imeandikwa, it is written, It is written, ndicho anachokieleza, imeandikwa. Maana yake anamwataki adui kwa imeandikwa. Lakini inapokuja, anaposhambuliwa, sikiliza anavyoeleza hapa. Ukishambuliwa, kuna ngao, rusha mshale shetani, unakutana na ngao inadondoka chini. Maana yake Mungu yuko. Unapata ajali, miguu yote inakatika, anakuambia Mungu hakupendi. Hey, imani inasema hivi, there is God, Mungu yupo. Hiyo ndio silaha kubwa mbili, na zinalenga kutupatia ushindi.